Klabu ya Simba imefanya mazungumzo na aliyekuwa kocha wa zamani wa Southampton chini ya umri wa miaka 23 ya England na klabu ya Esperance de Tunis anayefahamika kwa jina la Radhi Jaidi kuchukua nafasi ya kocha Robertinho. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba katika klabu ya Simba kocha Robertinho ameshaweza kuondoshwa, hivyo klabu ya Simba haina kocha mkuu mpaka sasa. Taarifa zinasemekana kuwa mazungumzo yanaendelea vizuri, huenda akatambulishwa kabla ya mchezo wa CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas. Kocha huyu mpya anaweza akatambulishwa katika klabu ya Simba, lakini bado haijawa taarifa rasmi kabisa kuwa ataweza kutambulishwa, ila mazungumzo yanaenda vizuri, hivyo lolote linaweza likatokea. Kocha huyu Radhi Jaidi ni raia wa Tunisia, amewahi kucheza soka la kulipwa Bolton, Birmingham, Southampton, zote hizo ni timu za Uingereza, lakini pia alishawahi kucheza soka katika klabu ya Esperance de Tunis ya kule nchini Tunisia, na ndio bingwa AFCON akiwa mchezaji mwaka wa 2004, kwa maana kwamba kocha huyu anaufahamu vizuri mpira na kuweza kuifundisha klabu ya Southampton sio kitu kidogo. Hakika ikiwa klabu ya Simba itaweza kufanikisha dili la kocha huyu, pengine watakuwa wameweza kupata kocha wa mpira kwa sababu ameuishi mpira. Kocha huyu anayo leseni ya UEFA Pro na mara nyingi hupenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Huo ndio mfumo ambao alikuwa akiutumia sana katika klabu ya Southampton chini ya umri wa miaka 23. Hivyo pengine klabu ya Simba ikaweza kumtambulisha kocha huyu kuwa kocha mpya wa klabu ya Simba. Ni suala la kusubiri na kuona, lakini bado ni tetesi, haijawa rasmi.